Rasmi kuna maduka 26 ambayo yatakuwa ni moja ya vyanzo vya mapato ya uhakika kwa jumuiya hiyo ili iweze kujitegemea kiuchumi, ambapo ujenzi wake ukikamilika jumuiya itakuwa na uhakika kuingiza shilingi 780,000 kwa mwezi, sawa na shilingi milioni 9,360,000 kwa mwaka. Mradi huu utajengwa katika kata ya Itezi ambapo tulipo hapa. Ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa katibu wa UVCCM wilaya, thamani ya ujenzi wote ni shilingi milioni 35,750,500, ambapo mpaka sasa tumetumia shilingi milioni 8,350,500. Mapungufu kwa sasa ni Tanzania shilingi milioni 27,750,000, na gharama za ujenzi wa maduka 26 ya kisasa itagharimu Tanzania shilingi milioni 217,648,000 tu bila senti.
Mgeni rasmi, sisi vijana wa Mbeya mjini, baada ya kupokea maagizo ya ujenzi wa nyumba ya katibu, tumefikia hatua ambayo unaiona katika nyumba pale mbele, na tutakuomba basi kwa ridhaa yako utuwekee jiwe la msingi, ili basi ikawe ni alama na kumbukumbu kwetu, lakini basi pia ikawe ni kama sehemu ya mafanikio na ukamilishaji wa jengo letu. Ila pia kwa kuongezea alipoishia katibu wangu, Mbeya Jiji sasa ni ya Chama cha Mapinduzi na Sugu tumeshampa kazi.
CCM oye! Ndugu viongozi, na mimi ninayo furaha kubwa sana kufika hapa leo na kushuhudia jambo linaloonekana kwa macho, mradi mkubwa kabisa na wenye mafanikio, mradi ambao kwa taarifa ambayo nimesomewa leo, si tu jengo hili moja ambalo leo nimeweka jiwe la msingi, lakini ni mradi mkubwa wenye majengo mengi, lakini kubwa kuliko kitakuwa chanzo muhimu cha mapato kwa wilaya yetu. Umoja wa Vijana, hongereni sana. Ndugu viongozi, najua ninazo kazi mbili hapa. Moja, wako wanachama ambao wameendelea kukubali kazi nzuri inayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi na serikali yake chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Wameikubali kazi hiyo na wameona hakuna namna nyingine isipokuwa kuungana na timu ya ushindi. Kabla sijawapokea na kuwakaribisha, ninawapongeza sana kwa kuchukua uamuzi huo. Hongereni sana. Lakini kazi ya pili ni ya kufanya harambee ndogo na ya muda mfupi. Na mimi niseme harambee hii isiwe mwisho. Leo mimi tutaanza kidogo, lakini iwe endelevu mpaka eneo lote kabisa la hizi square mita 2000 litakapokuwa limekamilika ujenzi wake mkubwa na wa kihistoria. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila nisiposema nimekuja Mbeya hapa mara kadhaa, nimepata mapokezi mazuri, lakini kila nikija ninaona Mbeya inaendelea kuwa kijani siku hadi siku. Jambo hili linatupatia faraja viongozi wa CCM wa taifa, na mimi niwahakikishie tutasimama pamoja na ninyi wana Mbeya kuhakikisha ya kwamba ile CCM mpya inatafsirika kwa vitendo katika Mbeya mpya. CCM oye! CCM oye! Sasa nilipokuwa nimekuja hapa na tumetembea kutoka kule tulikosimama, nilipata mashaka kidogo kwamba watamaliza hawa kweli, kwa sababu sisi wengine tumezoea kazi hii. Lakini mpongeze mwenyekiti wetu wa mkoa, alikuwa pembeni yangu mwanzo mpaka mwisho, na mwenyekiti wa wilaya na vijana wetu. Nimefurahi sana utaratibu huu wa hamasa hapa Mbeya. Ninyi nani